Sijui umeelewa eh? Na yule kijana lazima tumgee asante yake. Yule mtoto Mbosso jana kajua kutingisha watu vichwa. Shemi mwenyewe nilijikuta na yumba tu na kanzu yangu pale jukwani.
Acha bwana.
Nakwambia she, ilipigwa kitambaa cheupe. Ile kitambaa cheupe. She nikajikuta na nesa afu she ndo mimi. Ishara mapenzi yani pale pale nikasema kwa nini tusingekuwa na vitambaa wote uwanja mzima?
Mbosso alifanya balaa.
Ile ishara mapenzi tukaa tunapepea hii.
Shehe wangu wa kitambaa chako na
Nimejisikia mbali sana. Sijui mmeelewa eh? Kwa maana hiyo ile jana mimi nimepata faraja na si mimi, wenzangu nyuma wote wana Simba.
Uliona mbali.
Mimi she paka ile mechi inaisha. Mimi nilikuwa najua ile she saa 1:30. Natoka nje hivi. Naangalia sana kuta mbili mbili, najiuliza hii mbili mbili vipi? Naambia bwana hadi ishapotea hii mbili mbili nini?
Pande.
Mwandishi sikufichi. Sijui mmeelewa eh? Na nikipata watu hata watano pale wa kusema tupande gari bwana, mdogo mdogo paka Kipunguni tungefika. Kwa sababu walai nilijisikia nina faraja kwenye moyo wangu.
Ungetembea.
Yaani mpaka leo nikiona kile kitasira la kusema sina mwandishi.
Umeishiwa power.
Sana, na nimeishiwa kweli.
Kama unavyokuambia Mbosso.
Yaani nimeishiwa kweli.
Kakumaliza hadi leo.
Yaani soka nimaliza, katumaliza.
Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, hatimaye Ubaya Ubwela season 2 tumeuona pale uwanja wa Benjamin Mkapa hapo jana, lakini baada ya mchezo kutamatika ambapo mnyama Simba Sport Club kuondoka na goli 2-0 dhidi ya Gor Mahia ya nchini Kenya, wachambuzi wamekuja na kusema kwamba kwa Simba iliyocheza ile tarehe 16 haionekani kitoboa, kwa maana mchezo wao ni mchezo yani ni bora hata Ubaya Ubwela uliopita, sio Ubaya Ubwela huu. Ubaya Ubwela huu ni dhaifu sana.
Naam mzee.
Wewe unasemaje katika Sheikh Msakuzi? Nipe vitu vyako sasa leo. Nimekufuata, nimetoka mbali.
Kwanza mimi nakukaribisha. Karibu sana.
Shukrani.
Endelea bwana eh? Karibu sana. Hebu nige faraja za jana kwanza kama uliona ule mchezo.
Goli 2.
Tusianzie hapo. Unajua tuanzie mwanzo ili watu wafaidike wanapoona blandi hii. Je, kama mwandishi jana ulionaje kwanza ile blandi?
Burudani.
Burudani eh? Sasa tuanzie hapo. Ile burudani ilikuwa kwanza kwetu sisi.
Okay, Sheikh Msakuzi.
Hapana, yani nasema sisi wana Simba ndo tulikuwa wenyewe, ndo jambo letu lile kwanza. Unaelewa eh?
Ndio.
Lile ndio jambo letu la msingi.
Ndio.
Nikisema msingi, mambo matatu. La kwanza, watu kununua jezi. Hilo la kwanza. Pili, kujaza uwanja. Sawa eh? Tatu, msanii kaburudisha.
Mbosso.
Sijui umeelewa eh? Hilo ndio jambo la kwetu Simba. Na sijawahi kuiona Simba, maana niseme ukweli, sijawahi kuona Simba katika miaka yote. Lakini hii Simba ya jana, sawa eh? Kwa namba moja kwa brand iliyofanyika jana, hakuna mtu atotoa kasoro. Na ukiona hivyo hao labda ni watu wawili wenye kabila tofauti, Mzalamu na Mdengereko, hilo ukatae ukubali.
Bosi. Tunakwambia Simba zote ulizoona wewe, Simba hii ndio Simba bora.
Sio Simba bora.
Ila
Watu wamefikiria, wamefanya vitu ambavyo vya adimu sana.
vitu vikubwa.
Unaelewa eh? Nikisema adimu ambavyo ni vitu sijafikiria au hatujafikiria. Sijui umeelewa? Na siku zote turuke mada msingi, unaweza kukuta bibi harusi na bwana harusi wamefanya vitu vya msingi. Leo anakwenda ukumbini, lakini MC akafanya vitu vya upumbavu.
Kweli.
Ile harusi yote inaonekana haina maana. Kwa maana hiyo Simba alivyoanza namba moja, hivyo vitu nilivyokuambia, kununua jezi na kujaza uwanja. Sijui umeelewa? Tatu, msanii alivyovifanya ni vitu vikubwa. Hii mambo ya angalia si jana alivyocheza, angalia goli, angalia magoli, hii tuiweke pembeni kwa sababu ile, narudia, lile lilikuwa jambo letu la Simba.
Jambo hilo la Simba ukiangalia katika mchezo huu, mchezo umetamatika hapo Gor Mahia, lakini ukiangalia baada ya mchezo ule mnaofuatia ni mchezo wewe na mtani wako ambao ni Ngao ya Jamii tarehe 16 tu baada ya Wananchi Day, nabakia siku tatu tu mnaingia kwenye jambo lenu.
Ndogo mwandishi. Sasa kwenye jambo la kula keki wewe ukaumize mchezaji wako kweli? Eh?
Hamna.
Kwenye jambo la kula keki ukaumize mchezaji wako wakati unajua kabisa kilichokutwa na nini? Ili mwandishi unafahamu, sio jambo la kuzungumza. Unajua kabisa ili jeshi linaenda kupambana pale siku fulani au tarehe fulani. Sio umeelewa? Ile jana siku ya utambulisho. Na siku ya utambulisho hiyo hiyo tumefanya kama ile survey tu fulani. Mtu kapigwa bao ngapi? Bao mbili. Unakataa unakubali?
Nakubali.
Kapigwa bao ngapi? Bao mbili.
Mbili.
Pili, Simba sasa hivi imefanya brand imekuwa kubwa.
Sawa, wako wachezaji tofauti wa nje wa ndani. Sijui umeelewa. Utambulisho wa mmoja mmoja uweze kufuata focus ya mchezaji. Kwa sababu mtu kacheza dakika 20, 30, katolewa, kaingia huyu. Ile tumefanya utambulisho. Sasa uwezi kukosoa. Sijui umeelewa eh? Uwezi kukosoa na uwezi ukajua nani mchezaji. Kama ulivyoona Soa alivyokuwa na safa pale uwanjani. Sijui umeelewa eh? Mukwala nizani kitu kama hiko kaekwa pembeni na sio mtu wa kuwekwa kule. Si unaelewa vizuri, lakini ile imefanyika kama blandi tu. Unaelewa eh? Siku yetu ya wanasimba.
Ni sherehe. Kwa hiyo ni kama sherehe.
Ndio maana sio kama bwana, ukisema kama ni mfano tunahisi ile ni sherehe ya wanasimba.
Ni sherehe.
Kwanza lazima uwapongeze wanasimba. Sijui umeelewa eh? Alafu ndio ufuatie mchezo. Kwa maana hiyo sisi mchezo jana ukisema si kuna mechi kapigwa mtu mbili au ilikuwaje kwa mchezo ule, mimi nafuta. Ile ilikuwa sherehe ya wanasimba. Tumenunua jezi, tumejaza uwanja, Mbosso katuburudisha, ndio vitu ambavyo tulikuwa tunavitaka miaka yote. Sijui umeelewa eh?
Ndio.
Sasa sijui wenzetu walichukua daftari.
Walikuwa andika makosa yenu kwa.
Sio makosa yetu, wachukue daftari. Yaani ukitaka kuitengeneza na hao, lazima jana ilitakiwa wakae kwenye skrini hivi Azam TV wawe na madaftari.
Daftari. Yaani kuandika
Kuandika kosa gani tutolifanya na kitu gani wanasimba wamekiweka, sisi hatukuzania hicho.
kwa kusema kwamba kwa kile mlichokifanya jana Yanga wachukue ama wakopi kitu fulani kutoka kwenu pale.
Blaza, kuna watu jana wamedondoka. Sijui umeelewa eh? Kuna watu wamedondoka na nakwambia bwana blaza, hatujai kuona. Yaani tulijua pale nje tayari tumevamiwa. Kumbe makombola tu shehe. Simba Day. Sijui umeelewa? Hata wewe mwandishi kama ulikuwepo mle ndani, lazima moyo ulikuwa unakufanya hivi. Hujawahi kuona dunia niko pepeuni niko wapi?
Hamna bwana.
Sina kwambia shehe bwana.
Walikuwa fresh.
Kwenye ukweli tuseme, ndio maana nikasema kuna kabila mbili hizi.
Mimi nilishtuka mara kabumu.
Mdengereko, Mzalamu. We unanongwa mwandishi, lakini kama unanongwa
Kitonga kitola.
kama unanongwa, yani niambie kabisa au sema kabisa live. Tusiangalie hiki, tusiangalie hiki. Tuingie katika mada ya msingi. Wana Simba jana waliokaa kufanya lile jambo, mimi nasema wamefanya kitu chenye uhakika.
Sio.
Sijui umeelewa eh? Na yule kijana lazima tumgee asante yake. Yule mtoto Mbosso jana kajua kutingisha watu vichwa. Shemi mwenyewe nilijikuta na yumba tu na kanzu yangu pale jukwani.
Acha bwana.
Nakwambia she, ilipigwa kitambaa cheupe ile. Ile kitambaa cheupe. She nikajikuta na nesa afu she ndo mimi. Ishara mapenzi yani pale pale nikasema kwa nini tusingekuwa na vitambaa wote uwanja mzima?
Bosa alifanya baya.
Ile ishara mapenzi tukaa tunapepea hivi.
Shehe naomba kwa kitambaa chako na
Nimejisikia mbali sana. Sijui mmeelewa eh? Kwa maana hiyo ile jana mimi nimepata faraja na si mimi, wenzangu nyuma wote wana Simba.
Unaona mbaya.
Labda wene nahau kama tulikuwa nao moja mmoja. Sijui umeelewa? Na uzao zitazidi kukosoa kosa moja moja. Na jana jinsi ilivyofanyika, kusema kukosoa utaweza. Na kama utaweza we ni mnafiki. Kukosoa tusubiri Jumatatu. Sijui umeelewa eh? Tukitaka kukosoa tusubiri Jumatatu.
Matatu.
Sijui umeelewa eh? Je, wenzetu wamefanya nini? Watakuja na kitu gani? Alafu ndo tuje tukae Jumatatu tuangalie makosa kati yako na kati yangu, au kati yao na kati yangu. Sijui umeelewa eh?
Uelewa?
Baada ya kumaliza wenzetu.
Sawa sawa.
Kwa sababu mimi ndoa yangu ishapita na ndoa ya kifahari. Sasa tuwasubiri nao wenzetu, alafu ndo tuje kuangalia makosa.
Itakuwa ya juu zaidi ya kwako.
Kwa maana hiyo mwandishi, mimi nakusubiri Jumatatu.
Sawa sawa.
Sawa eh? Ndo tuje kuziangalia nongwa hizi. Lakini kwa upande wa mwenzetu au upande wangu, mimi nimefanya jambo la msingi kwa sababu jikubali mwenyewe. Jambo la msingi na jambo kubwa lililofanyika jana. Mimi nawapongeza wana Simba.
Sasa unawapongeza wanasimba kwa jana, kwa jambo liliweza kufanyika hapo jana. Lakini sasa licha ya jambo la jana, tuvuke twende mbele sasa, tuzungumzie mpira sasa uliokuwa wazi kabisa, kwa sababu sasa hivi jicho kubwa la wanasimba ile jambo lao la jana limeshapita. Sasa hivi wanafikiria ni ngao ya jamii ndio kinachoelekea sasa hivi. Kwa mchezo wenu mnavyoona, kwa wachezaji wako jinsi ulivyowafuatilia, unafikiri mnaweza mkatoboa? Kwa sababu ndio Afrika yenu sasa hivi ni ngao ya jamii, mnaweza mkatoboa pale mbele yangu?
Unajua siku zozote hamna mtu anakubali kusema mimi mwanangu chizi au mwanangu taila. Sawa eh? Sasa hii unaoniuliza ndugu mwandishi kusema unaweza kutoboa. Yaani tumefanya jambo lile, sawa, la kuchukua wachezaji ndani na nje. Sijui umeelewa, ili nia yangu mimi nitoboe.
Sawa.
Sijui umeelewa eh? Nitoboe hapa na kombe langu la mbele huko. Sijui umeelewa eh? Kwa maana hiyo nimefanya vile kwanza kikubwa.
Hakuna ambacho kitu kichokuwa kwenye taswira yetu hapa sasa hivi. Tunasema Tanzania. Taswira yetu kwamba mimi na mtani wangu. Sijui umenielewa? Kwa maana hiyo ni kanipa spidi ya kuongeza kikosi ambao wengine sio wataka. Ila kwa ajili ya huyu mtani wangu. Ni mchenyete kwanza alafu ndo tuje kuyaongelea mengine.
Ila kumshenyenta mtu anakupiga mara 5. Je, yeah, kuna uwezekano kwa msimu huu wa sasa hivi? Unaiona hiyo?
Nasemaje? Ukiangalia kwa timu ya Simba imefanya vitu vipana sana.
Sawa.
Sijui umenielewa eh? Vitu vipana nikiamaanisha imefanya vitu vikubwa. Sijui umenielewa eh?
Sawa.
Tumefanya vitu vikubwa. Na kama hivi vitu vikubwa kwa wewe mwenyewe unapoangalia, sio kwamba tulifanya kwa njia fulani tujifurahishe sisi wana Simba.
Ndio.
Ile tumefanya kwamba wana Simba wafike mbali.
Okay.
Sijui umenielewa eh? Na umbali wenyewe, tizama hii game itayokuja. Mimi na mtani wangu ndio utapokuja kujua kwamba kweli hili tumefanya, tumeingia kizati. Sijui umenielewa eh? Tumeingia kizati. Sio kwamba tuliingia kugusagusa. Na uzuri wake kocha mwenyewe kasubutu kwamba bwana, mimi msimu wa pili, kwa maana hiyo kashajua makosa yangu yako wapi, kashajua timu pinzani anapita njia gani, kashajua mchezaji fulani ana ukubwa kiasi gani, sijui umeelewa eh? Kwa maana hiyo kocha mwenyewe hili jambo analifahamu, jambo analijua. Kwa maana hiyo sasa hivi hata Kiswahili anajua mbili tatu, kuita Kiswahili sasa hivi anafahamu. Kwa maana hiyo tumwachie yeye, ila sisi katuonesha kwenye ukuta anao. Sasa tuangalie yeye kama mwalimu, twende kwenye game.
Maana Ally Kamwe ama nasema na Yanga anakuambia tunaenda kupiga kichwani tena. Maana ukija kuongea kwa tafsiri hiyo inamaanisha kwamba hata nyoka ukitaka kumuua lazima umpige kichwani ndio unamuua mazima. Ndio wanakuja kusema kwamba sasa hivi kila akikupiga bado tu mdomo mwingi. Kwa sasa hivi anakuja kupiga kichwani na kumaliza mazima.
Unajua mwandishi, nikwambie kitu kimoja.
Sawa sawa.
Mpira wa Simba na Yanga ndio mara nyingi tunauangalia sana. Mpira wa Simba na Yanga mara nyingi tunafanya nini? Tunauangalia. Na siku zote mpira wa Simba na Yanga haunaga mwalimu.
Unaga mwalimu.
Sijui umeelewa eh?
Sawa sawa.
Kwamba mchezaji yeye mwenyewe anapoamka salama na nguvu ya kujitoa. Mchezaji mmoja mmoja kujifanya nini? Nguvu ya kujitoa. Mpira, narudia, wa Simba na Yanga haunaga mwalimu.
Unaga mwalimu.
Mwalimu mwenyewe anakuwa anapotea, yuko nje. Walimu wote wanashika vichwa, lakini baada ya wachezaji wenyewe kujitoa kwamba tuko wapi na jinsi tulivyoletwa, tulikaribishwa vipi, umma milioni 60 watu wanatuangalia sisi, siku tulotambulishwa tumetazamwa sisi, sasa najitoa vipi? Sijui umeelewa? Au Kiswahili wa Tanzania wanataka nini? Nikiamaanisha wana Simba wanataka nini? Hizi ndio timu ambazo zinavyotakiwa au ndio jinsi ya kutaka kufanya, kwamba wachezaji wanapokutana na timu kama hizi pinzani au timu hii pinzani ni kujitoa tu. Na nadhani kikosi cha Simba hakuna timu nyingine sasa hivi tuingiza kuchafua doa au kuweka doa. Nikisema kuchafua ile 2-1, 1 bila, sijui bila bila, sijui umeelewa? Kwa Simba na kuhakikishia hakuna kazi kwa hapa Tanzania tuliyokuwa nayo, mimi na mtani wangu Wanongwa.
Hamna.
Sawa eh? Hiyo ndo kazi nilokuwa naye. Na kazi nilokuwa naye kwa sasa, kwa mwenyewe kujihakikishia, na miaka karibuni 20 sijaenda mimi uwanja wa Taifa. Lakini jana, na ndio maana nimekwambia nimeenda, sitaki nione hivi kwenye skrini. Nataka nione live. Kwa maana hiyo kuangalia tu, unajua brand ya mchezaji muangalie jinsi alivyo. Sawa eh? Muangalie miguu yake, attention yake alivyo, unajua kabisa kwamba hapa mimi sijaliwa. Kwa maana hiyo na mimi nimeenda kujihakikishia kwamba tumiliwa. Maana tumiliwa nijiachie mapema tu nisiwe shabiki. Lakini narudi mara 7, shabiki wa Simba nitakufa naye. Nakwambia. Kwa nini nikufiche bwana? Ni mapenzi haya. Sijui umeelewa eh?
Nakuelewa.
Haya ni mapenzi, kazi za watu, lakini wako baadhi ya watu kwenye hizo kazi za watu ni mapenzi. Nani anakuambia dhambi? Kwa maana hiyo ni minyoka, ni mpenzi wa Simba. Naam.
Kwa tunatoboa msimu.
Mimi narudia tena.
Tunabeba.
Yaani kama kawaida nje na ndani. Mtaniogopa.
Kwa jamii tunabeba.
Mtaniogopa. Mimi sisemi mtaniogopa. Mtaniogopa. Hamusemi ya mwaka huu. Mimi najua watu wanongwa, mtaanza msimu wa mwaka jana wa kimataifa, ya wapi ilitokea hivi ile ya Komoro. Mimi sitaki hivyo. Nataka muangalie msimu huu na tuongelee jambo la msimu huu. Sawa?
Kwa msimu huu mshajenga timu imekamilika.
Watu wanongwa hawachelewi. Msimu huu akiona umepasua pale anakuambia nyinyi mara ngapi? Ukihesabu nyinyi 4, sisi tuna 5. Usiangalie hiyo. Na ndio maana kuna wanawake wamezaa huko, sisi tumewaoa au wewe umewaoa. Sawa? Sasa ingekuwa kuangalia kusema kazana jamaa yule walikuwaje hawa. Huwezi kuishi naye. Kwa maana hiyo tusiangalie nyuma. Tuangalie jambo navompasua mtani kesho kutwa.
Sawa eh? Ndio tukae mezani. Useme bwana ndugu yangu safi.
Unaiona ndo kumpasua.
Ala.
Hiyo lazima hiyo.
Shene sikwambie vipi bwana, ukiona mbadiliko wa nchi natokeaga mara tano mara nne. Simba enzi ya zamani sisi tunatabiri tukiwa vijijini huko. Sawa? Inapiga jua kali, alafu naingia kijua, watoto wa zamani wanasemaje? Chui anazaa, Simba lazima mpasue mtu. Hiyo kataa kubali. Ila vijana sasa hivi wa 22 nyinyi hamjui.
Yanga lazima pasuke hiyo.
Nyinyi hamjui, lakini sisi tuliozaliwa huko tunafahamu. Kijua kile kikifanya hivyo. Hata wazee wanakuambia leo Yanga analo. Haya, juzi umeona mfumo wa tabia nchi. Nyekundu imetokea angani huko. Sawa eh? Sasa hizo zote neema al-Maula. Alafu ilivyotokea kule kesho yake tukapigwa mvua kali sana.
You know.
Dar es Salaam nzima, neema al-Maula kwa huyo mtu. Nakwambia.
Kwa toboy hapo.
Ala.
Hiyo toboy yani hapo.
She, mimi nitakuwa nakutafuta kila baada tunavyokwenda, na wewe nitafute. Kila tunavyokwenda hatua nitafute. Unaelewa vizuri? Pale kijiji. Pale kijiji, yani kama msitu ule Serengeti. Simba imeingia che, Simba imevamia, Simba imekuwa.
Ina kutafuna tu pale.
Ndo maana yake. Mimi kila mechi na kapu. Lakini siangalii huko kwa sasa. Sitaki kuambia kimataifa, sitaki kuambia hapa. Mimi nachokiongelea hapa, wana Simba wanisikie, wachezaji wa Simba wapya na wageni wenyeji wasikie hii kauli kwamba mimi ninachotaka, na sio kwamba nijisemee mimi. Tunachotaka sisi Bwana Mo, ili jambo atusikie, wafanye sawa kocha anavyojua. Tunataka kitu cha kwanza, si watoto wadogo, si watu walikaa chini, si watu wazee waliokuwa wapenzi wa Simba Sports Club, kwamba kitu wanachokiangalia siku zote kujua mfumo wetu huu mwema, au hapa tunapokwenda sasa tuko stahiki kumpiga mtani tu. Yaani wewe mwandishi nakwambia, yani sio kwamba najiongelea na waongelea Watanzania wana Simba. Yaani kwamba kikubwa mno hata wale wenzetu hawaangalii si kuna Singida, muangalie kuna nani, wanachoangalia wao kupiga ngao jamii. Kwa hiyo na sisi tunasema wana Simba wote tunacholia sisi, awe si mchezaji gani pale, kawekwa mchezaji gani, kachukuliwa kwa gharama fulani, sisi hatuonagi hicho. Tunapoumia sisi kupigwa na mtani. Kwa maana hiyo ili swala tumechoka.
Mmechoka.
Sijui umeelewa eh? Sisi tumechoka. Na ukitaka kuiua Simba kwa mchezo mwingine, hata kama tulikuwa na brand ya wachezaji wa 90,000, tukipigwa tena na hii ya kesho kutwa, she soko hamna.
Kwa hiyo mnataka tu mfunge mtani.
Sio tunachotaka. Yaani nimepitia kama la msingi. Maombi yetu, na haya maneno sio ya kwangu mimi tu, hata wanayanga watawaambia wao kwamba timu inayoangaliwa hapa kwetu Tanzania ni watu wawili, Simba na Yanga, na hakuna nyingine ngao ya jamii.
Nakwambia hawazi tena kusanyika.
Kwamba timu ya Simba usajili wake kampiga ngao ya jamii. Mimi nasema asante. Sijui umeelewa? Kuanzia watoto wadogo, wanawake, si wanaume. Mo amemaliza yani. Hapo atuletea hata juisi ya mbilimbi. Sijui umeelewa? Tunagonga hata sio haina sukari. Si umeelewa mwandishi? Atuletee Mo juisi ya mbilimbi, tunagonga kwa sababu tunajua kabisa msimu huu sasa tumesimama, na kusimama kwenyewe sababu gani? Kumpiga mtani. Sijui umeelewa eh? Lakini kunaonekana labda tu mashaka yatokee. Kunaonekana ni wazi. Kama watavotafuta peni kuandika maandishi ya jana ili irudi kwao kesho, ndio watavotafutana siku ya ngao ya jamii. Kwa sababu kuna vitu vingine wamestukizwa. Wamekuta vitu vinawaka mpaka leo jua anajiuliza kile kilichokuwa kinatoa mawimbi nini kile che? Naambia tulia. Tutakiona Ijumaa. Tulia.
Kwa tutafuta.
Sasa nikuhadisie naye afate. Waachelee kwenda China.
Kuna kuchukua.
Bwana tuletee, mwisho wa siku atatuletea mabomu ya kuuana hapa. Una wakiletewa vitu vyao kesho kwanza vikaguliwe. Kwa sababu neno la mwenzio ukafanya wewe kurudia unaweza ukamuua mtu uwanjani. Ndio pale anaposhuka mtu na helikopta kamba nyingi, nyingine anataka kumwingia kwenye kolomelo. Sasa si hatari hizo? Angalia brand inaenda taratibu. Watu wana stage. Mbosso mtoto chini pale anabembeleza vichwa vya watu. Watu walienda taratibu, mwisho wa siku ameinuka. Si umeelewa bwana? Mambo yakawa hivi. Watu mimi shehe paka ile mechi inaisha. Mimi nilikuwa najua ile shehe saa 1:30. Natoka nje hivi. Naangalia sana kuta mbili mbili, najiuliza hii mbili mbili vipi? Naambia bwana hadi nishapotea hii mbili mbili nini?
Pande.
Mwandishi sikufichi. Sijui umeelewa eh? Na nikipata watu hata watano Pale wa kusema tupande gari bwana, mdogo mdogo paka Kipunguni tungefika. Kwa sababu walai nilijisikia nina faraja kwenye moyo wangu.
Ungetembea.
Yaani mpaka leo nikiona kile kitaswira la kusema sina mwandishi.
Umeishiwa power.
Sana, na nimeishiwa kweli.
Kama unavyokuambia Mbosso.
Yaani nimeishiwa kweli.
Kakumaliza hadi leo.
Yaani soka nimaliza, katumaliza. Mo mwenyewe alivyosikia kwanza ya pili alienda kukumbatia weze wenzie kusema niliwaambieni huyu mtoto balaa.